Umeongeza makali ya ukosoaji wake dhidi ya serikali, ukiishtumu kwa kuzipa kisogo vurugu zinazoshuhudiwa na kudhoofisha uhuru wa kikatiba. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo na taarifa hii kwa kina.
Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, muungano wa upinzani umesisitiza kuwa uhuru wa kuabudu na kukusanyika unapaswa kulindwa, wakisema hakuna Mkenya anayepaswa kunyimwa haki zake za kikatiba.
Tukubaliane, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Ruto, si ndio mnataka?
Who is benefiting from all these cartels? We are a country led by cartels.
Kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameonya kuwa taifa linaelekea katika mwelekeo usiofaa, akikashifu madai ya matumizi ya polisi kukandamiza upinzani.
People have refused the way in which we are running the country. Hii mambo hii kiburi ya kupiga watu goons na polisi na hii watu wamekataa. Yale mambo tuliona jana, if I may speak about it.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amelitaka kanisa kusimama imara dhidi ya kile alichokitaja kama unyanyapaa wa serikali, akidai kuwa demokrasia iko hatarini na kuonya kuwa vijana waliokata tamaa wanaweza kuchochea mapinduzi kabla ya mwaka 2027.
Tukienda huko Kisii kesho, nikubali or not address William Ruto as Mr. President. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time, and this revolution itakamilika on or before or during or before 2027.
Weka kura yako tayari, kama huna chukua. Ni makosa kutochukua kura sababu unawacha nchi iende na wahuni.
Harambee! Viongozi hao wa upinzani wamewataka Wakenya kuwa macho na kuungana katika kulinda katiba, wakisisitiza kuwa nafasi ya kidemokrasia nchini isiruhusiwe kumomonyoka.
Tukipata serikali turejeshe masomo ya bure ya primary school ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Tunataka tukipata serikali masomo ya day secondary school ikuwe bila malipo.
Ruto kuingia na bottom up, akatoa Linda Mama, akaleta SHA, she, shi, sho. Imeharibu maisha yenu, haijaharibu jamani?
Wamesema kuheshimiwa kwa utawala wa sheria, uwajibikaji na uchaguzi wa kuaminika kutakuwa msingi wa kurejesha imani ya umma na kulinda mustakabali wa taifa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Asante, Mungu awabariki.